Mama, mimi nilikuwa na ombi moja. Nina rafiki yangu ambaye anapitia changamoto nyingi sana. Nilikuwa natamani kama aweze kuja kukaa hapa nyumbani, kwa sababu mama, kodi yake inakaribia kuisha, na huyo rafiki yangu alipata matatizo, alimpoteza mama yake, bado yuko sio mkubwa, ni kama dada yangu. Naomba mama uweze kumsaidia, usiseme hapana, kwa sababu atakapokaa hapa atapata hata ulinzi, atakuwa na watu wa kuzungumza nao. Derek mwanangu, ndo kwanza umepata kazi baba, sasa hivi unataka kuleta sasa na watu katika nyumba eh? Derek, huyo rafiki yako ina maana hana ndugu zake ambao wanaweza kumsaidia kwa kweli? Kwa sababu Derek, mimi utakaponiletea mtoto wa watu hapa, labda ukute hata na magonjwa huko, aje aanguke, aje anifie hapa ndani, unafikiria mimi nitaweza kufanya kitu gani? Usije ukanitafutia balaa Derek. Mwanangu. Mama, mimi nampenda sana huyo rafiki yangu. Kwa kweli mama, sijisikii furaha kabisa ninapomuona anapopitia changamoto. Ni kama vile ningemkuta dadangu anapitia changamoto, ningejisikia huzuni na ningetaka kumsaidia. Mama, tafadhali naomba unisikilize. Wewe mwenyewe utampenda. Ni mtu ambaye ni mstaarabu na kuhakikisha hana shida yoyote mama. Naomba uweze kumsaidia mama. Mimi najua kwamba wewe mamangu ni mkarimu na una moyo mzuri. Huyu rafiki yangu aweze kukaa hapa. Kwa hiyo Derek, unataka kuniambia yani umepata pesa kidogo tayari umeoa mwanangu? Yaani umeenda umeoa? Eh? Ama ni rafiki wa aina gani unataka kumleta mwanaume aje akae na kumtundika mimba dada yako? Hebu niambie vizuri, mna mahusiano gani zaidi ya huo urafiki ambao mko nao na huyo rafiki yako? Kwa sababu mimi sikuelewi hivi unavyonisisitizia kwamba una rafiki yako ana shida, na wakati najua kabisa atakuwa na ndugu zake. Ndugu zake kweli wameshindwa kumsaidia. Mama, baba yake alimkataa na mama yake amefariki. Mama, nikwambie mara ngapi, hana ndugu ambao anawajua zaidi ya huo upande wa baba yake ambao uliomkataa. Mama, tafadhali naomba umsaidie. Mbona mamangu wewe ni mtu mzuri, unakataaje kuweza kumsaidia huyu? Hili tatizo linaweza kumpata mtu yoyote, hata dada yangu. Eh? Mama, naomba umsaidie. Derek, siwezi kukupatia majibu kwa sasa, nitakaa na kufikiria.
Anti, daktari anakuita katika chumba cha majibu pale pale ulipokutana naye awali. Tafadhali, unaweza kwenda kuchukua majibu yako sasa. Samahani, unaweza kuniambia kitu? Hayo majibu wewe umeyaona? Unaweza kuniambia tu hapa mimi nikaondoka, hakuna haja ya kwenda kule kwa daktari. Samahani anti, lakini daktari yupo. Unaweza kwenda kuchukua majibu yako. Mimi nipo katika kitengo cha mapokezi na sio daktari wala sio nesi. Tafadhali, unaweza kwenda kwa daktari na atakusomea chochote unachokitaka. Usiwe na shaka, atakushauri pia. Hii hospitali yetu ni hospitali ambayo ni nzuri, kwa hiyo usiwe na shaka. Umenisikia? Unaweza kwenda sasa anti. Daktari anakusubiri ili aweze kuwaona wagonjwa wengine. Sijui kama niko tayari kuweza kuyapokea majibu. Sijui niondoke tu. Wewe ni mwanamke mwenzangu, unaelewa hali ninayopitia. Kwa kweli napitia changamoto kubwa sana. Sijui niende, sijui niache, hata sielewi. Yaani ni kama nimechanganyikiwa. Niliyataka haya majibu, lakini kwa sasa hivi naingiwa na hofu. Sijui kama nataka kumsikia daktari. Mami, sijui ni vipimo gani ambavyo umepima, lakini ngoja nikwambie, mpaka umefika hospitali na kuchukua vipimo, maana yake ni kwamba ulitaka kuyajua hayo majibu, alafu yatakusaidia. Sikiliza nikwambie, wacha woga. Nenda kachukue majibu yako, na wala hata usiwe na wasiwasi. Chochote daktari atakachokuambia lazima atakupatia na namna ya kuweza kukitatua. Usiogope, unaliweza hili. Hakuna kitu ambacho kitakushinda. Unasema kwa sababu wewe huelewi. Unasema kwa sababu sio wewe ambaye umeingia huko kwa daktari. Ni rahisi kuweza kuzungumza, lakini sio rahisi kuweza kutekeleza. Sawa, ngoja niyafuate hayo majibu. Sijui atakavyokuwa, lakini ngoja niyafuate. Ngoja niende nikakae na kuzungumza naye. Yawezekana labda yakawa sivyo ninavyofikiria. Ngoja niende nikayafate.
Sasa nisikilize nikwambie. Usije ukaje ukasema kwamba nilienda kukuchukua kwa nguvu. Umesikia? Mimi na wewe tumekubaliana shangazi kwamba uweze kuja hapa nyumbani na kuweza kusubiria mpaka nisanye pesa za kuweza kukupeleka shule. Usije ukaje ukamwambia mume wangu kwamba nilikubeba kwa nguvu, nilikuwa nataka kukupeleka shule, kwa sababu nawajua nyinyi watoto. Hamkawii dakika mbili tatu kuweza kufanya mambo ya upuuzi. Chochote utakachotaka kukisema katika nyumba yangu, utaanza na mimi kwanza. Umenisikia?
Mbona shangazi unanitisha? Si uliniambia tokea natoka nyumbani kwamba utakuja kunipeleka shule kwa haraka iwezekanavyo? Sasa hivi unasema tena mpaka ukusanye pesa. Sasa si ningekusubiria tu nyumbani mpaka uweze kuzikusanya hizo pesa ndipo nije uweze kunipeleka shule. Shangazi, wewe una pesa nyingi tofauti na kina baba. Kwa nini sasa usinipeleke kwanza shule? Kwa nini unataka kukusanya pesa wakati pesa unazo? Shangazi, wewe ni tajiri, kila mtu anakujua hivyo. Shangazi, nipeleke shule.
We mtoto, we mtoto, we mtoto wewe. Unafikiri pesa ni majani kwamba naweza kwenda kuchuma muda wote nao utaka? Ni lazima kuna mipango ya kuweza kuzikusanya hizo pesa. Unafikiri naweza tu kufika hapa na kuanza kukupeleka? Hata kula hapa nyumbani kwangu bado ni gharama. Sio kama yale mnayokulaga kule kijijini, wewe baba yako na mama yako. Makula nsife. Mimi nakuleta sehemu ambapo utaishi maisha mazuri. Kuna kila kitu kizuri. Alafu unataka nikupeleke tu shule hivi, pesa umeniwekea hapo.
Kwa kweli shangazi, kama itachukua muda mrefu mimi nitabidi tu nirudi nyumbani. Kwa sababu sasa kutakuwa kuna umuhimu gani mimi kuweza kukaa hapa na wakati sisomi? Shangazi, mimi nilijua tu kwamba nikifika hapa naenda shule moja kwa moja. Ha? Yaani kumbe nakuja tu kwa ajili ya kula. Sasa hata nyumbani si nilikuwa nakula tu. Hata kama ndio makula nsife, lakini nilikuwa nakula na kushiba. Shangazi, leo naomba nipeleke shule bwana.
Sasa utaingia ndani ama utoingia? Endelea kupiga kelele hapa. Niite mbwa waje wakushughulikie.
Ha? Daktari, niambie tu kama mimi tayari nimeshaugua. Niambie kama nimeungua daktari. Hakuna haja ya kuweza kukaa hapa na kuweza kuniambia maneno yoyote. Daktari, mimi nauona uso wako, na usoma uso wako. Ni kwamba tayari mimi ni mwathirika daktari. Najua tu hicho ndo kitu unachotaka kuniambia. Unajua nilitaka nikimbie. Kama sio yule dada pale mapokezi, ningeshakimbia mapema. Mimi majibu ni kama siyataki tena daktari.
Hebu nisikilize na uache uoga. Mimi naamini kwamba wewe ni binti ambaye mpaka umefika hapa, maana yake ni kwamba ulitaka kuyapata majibu. Lakini pia kuwa na ugonjwa sio kwamba unakwenda kufa. Unatakiwa ule vizuri, uishi kwa matumaini. Hicho ndo kinachotakiwa, lakini sio kukata tamaa. Kwa sababu utakapokuwa na woga ndipo utakapokufa mapema. Ugonjwa wote unaoupata inabidi uukubali na uweze kuishi nao.
Kwa hiyo daktari, umethibitisha kwamba mimi ni mwathirika. Daktari, umethibitisha kabisa kwamba mimi tayari nimeungua. Daktari, unasema kwamba mimi nianze kuishi kwa matumaini. Kweli daktari, unaniambia niishi kwa matumaini? Ndio kitu pekee ninachoweza kusema daktari. Sawa, nimekuelewa daktari. Naomba niende nyumbani, naomba niondoke.
Binti, hebu nisikilize kwa makini. Mimi nilikuwa nakupatia tu ushauri, aidha una ugonjwa ama hauna ugonjwa, lakini haimaanishi kwamba eti kukimbia ama kuwa na wasiwasi kunaweza kukusaidia kitu chochote. Huko kutakuongezea zaidi maradhi ambayo yatakupelekea wewe utakuwa dhaifu. Hebu nisikilize binti yangu, kiukweli, kwa hali uliokuwa nayo, ukiendelea nayo utakufa kabla ya siku zako. Ni kweli wewe ni mwathirika.
Wameniua. Mambo sio mazuri huko nilikotoka Mama Mai. Nimeenda sehemu tofauti tofauti kwenda kutafuta kazi, lakini wameniambia watanipigia simu. Nilikosa mpaka nauli ya kuweza kurejea nyumbani, nikaanza kutembea kutokea mjini. Lakini bahati nzuri nilikutana na kaka mkarimu barabarani ambaye anakaa tu mtaa wa pili na aliweza kunisaidia. Mama Mai, kodi yenyewe pale inaisha. Nilichokuwa napambania ni ili niweze kupata kodi. Amani.
Mimi sijakufukuza, Na wala sijakwambia kwamba uondoke nyumbani kwangu. Huwezi kuendelea kupata shida wakati mimi nipo. Tutakula hiki kidogo ambacho niko nacho. Blessing, huko unakozunguka nimeshakwambia kuna watu wabaya. Wengine watataka hata kulala na wewe ili waweze kukupatia kazi. Binti yangu, najua kwamba sitokuwa na chochote cha kuweza kukupatia, lakini hata kama hii nyumba mama huyo mwenye nyumba ataichukua, bado una uwezo wa kukaa na mimi.
Mama Mai, sikatai kwamba wewe umenionyesha ukarimu na kila wakati umekuwa ukiwa karibu na mimi, lakini siwezi kukuongezea mzigo. Unaona wewe una mtoto wako ambaye anaumwa. Mama Mai, unahitaji nguvu nyingi zaidi kuweza kumsaidia mtoto wako kuliko kuweza kunisaidia mimi. Mama Mai, mimi ni mtu mzima, natakiwa nijipambanie mwenyewe. Najua kwamba umeshanisaidia, lakini umetoa kila kitu chako kuweza kunisaidia Mama Mai. Ni jukumu langu kuweza kupigana na maisha yangu kwa sasa.
Sasa mwanangu, utaendelea kuteseka hivyo mpaka lini? Ni kweli mimi nina changamoto, lakini mimi siwezi kukosa kukusitiri. Najua kwamba una wasiwasi kwamba nitawezaje, utakulaje, utanini, shida ni nyingi, lakini bado siwezi kuacha kukusaidia. Mama yako alikuacha katika mikono yangu. Mwanangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ukiona mambo ni magumu, mimi nipo, njoo kwangu.
Nashukuru Mama Mai. Nakushukuru kwa kusimama na mimi hata katika kipindi ambacho hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuniamini na kusimama na mimi, lakini wewe umesimama na mimi. Mama Mai, nakuahidi nitakapopata kazi nitakusaidia wewe pamoja na mwanao.
Hivi mume wangu, unajua dada yako amekuja hapa leo na kumchukua Grace na kuondoka naye. Wameacha ujumbe hapa kwamba Grace yuko kwa dada yako. Nini kitakachokuwa kinaendelea kwa yule mtoto? Dada yako ameenda kumchukua mfanyakazi mdogo, amekuja kumtoa hapa nyumbani. Na Grace kwa sababu akili yake imejaa upuuzi, imejaa makamasi, hakuweza kuliona hilo. Mume wangu, mwanangu akipata shida yoyote, sijui yani nitafanya kitu gani. Huyu dada yako hana akili, anawezaje kumchukua mtoto bila kutupatia taarifa?
Yaani unasema Mange amekuja hapa na amemchukua Grace, na Grace mwenyewe amekubali kuondoka na Mange bila hata kutupatia taarifa. Maana yake hata yeye mwenyewe alitaka kwenda. Sikiliza nikwambie mke wangu, hakuna haja kumlaumu, hakuna wa kulaumiwa hapa hata mmoja. Grace ana makosa na huyo Mange ana makosa. Sasa waache waende wakae pamoja. Utakuja kuniambia huyo mtoto atajuta katika maisha yake yote, atajuta kwa sababu namjua dada yangu.
Mimi nasema tu huyo dada yako akimfanyia kitu chochote Grace, atanijua. Atanijua kwa sababu mimi Grace ni mtoto wangu, nilibeba katika tumbo langu. Anatakiwa aelewe hilo, kwa sababu sijui hata niseme kitu gani. Na huyu Grace na yeye, mimi nilikuwa pale kibandani, si angekuja kunifuata na kuniambia kwamba huyo shangazi yake amekuja hapa. Aliamua kubeba mabegi na kuondoka, alafu ananiachia kibarua, mama, mimi niko kwa shangazi. Anafikiri kwamba huyo shangazi anaweza kumsaidia hiyo ada aweze kwenda kusoma. Shangazi yule.
Huyo Grace sio mtoto mdogo, mke wangu. Grace sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Kama unambeba kama mtoto mdogo, mimi nasema yule ni mtu mzima, ana maamuzi na anaweza kuamua chochote kile anachokitaka, na ndicho kilichompelekea hii. Yaani tumekaa hapa tunamwongelea Grace ambaye ameamua mwenyewe kuondoka na kwenda anamjua Mange vizuri, anamjua Mange kweli, anajua Mange namna ambavyo alivyokuwa na roho ngumu. Huyu mtoto atajuta huko alikoelekea.